Lakini basi tuwapatie nafasi watoto. Kwa hiyo mtawasaidia wale walimu wa watoto pamoja na watu wengine. Najua msiba unaisha leo, mazishi yatafanyika. Basi tuendelee kuwa pamoja hapa. Wachache wanaoweza wakabaki kwa faraja hawazuiwi, kwa sababu faraja ni kitu kikubwa sana kwa watu waliofiwa. Kwa hiyo Bwana atubariki sana. Lakini pia niseme kwamba hizi zinaitwa siku 10 za nini? Hello? Zinaitwa siku 10 za nini? Kwa watu wengi wanatazamia hotuba kuliko maombi. Na hilo ndio moja ya matatizo makubwa. Yaani zinaitwa siku 10 za maombi. Mzee Karangi, ni wewe mzee? Ubarikiwe mzee wangu. Asante sana. Zinaitwa siku 10 za nini jamani? Jamani, zinaitwa siku 10 za nini? Za maombi. Kwa hiyo kuna programu ya maombi isiyokuwa ya kawaida ndani ya siku hizi 10. Na programu hiyo haianzii kanisani, inaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Imepangwa katika makundi matatu makubwa. Kundi la kwanza ni maombi ya mtu binafsi kila siku, kila siku. Na mtu anaweza akakesha, mtu anaweza akatenga masaa kadhaa, mtu anaweza akapanga ratiba ya maombi peke yake. Kuna kipengele kinaitwa peke yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo kuna mambo ambayo hata mke wako unaweza usifaulu kumweleza kwa ujasiri, lakini Bwana utamweleza. Mahali ambapo hata familia wakikusanyika, kuna mambo unajiuliza, nikianza kuyaeleza haya ni issue, lakini Bwana unaweza ukamwambia, na kwa hakika peke yako na Mungu anayamaliza. Haleluya, Bwana anayamaliza. Nataka niwatie moyo, Bwana anayamaliza, isipokuwa wewe umeyang'ang'ania. Ndio maana katika Isaya sura ya kwanza fungu la 18 anasema, haya njoni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, anasema atazisafisha. Kumbe kusemezana, huenda tusije makundi ya watu kusemezana. Tukija mmoja mmoja, kila mtu na nafsi yake, ana nafasi ya kufungua moyo. Kwenye jumuiya humu kufungua mioyo ni kazi sana. Kasikia tu mtu anasema, Bwana, dhambi zetu ni nyingi kama mchanga wa nini? Amefungua moyo huyo. Alipaswa aseme dhambi yangu ile ya kiburi. Hiyo ni rahisi mama kuisema mbele za watu, na hasa kama walishamwambia ana kiburi. Eti jamani. Jamani, eti ni kweli? Hiyo sasa kama mme ndiye amekwambia wewe mama una kiburi. Sasa ndio kuitaja hiyo dhambi kwamba Mungu, dhambi yangu hii ya kiburi mpaka mume wangu amegundua, anahangaika na mimi kila siku kwa dhambi yangu. Ni rahisi sana wakina mama. Mbona mseme wakina mama? Au mnacho? Sio rahisi. Sasa hiyo ndio unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu, Bwana sema mimi ninacho ila sijielewi hivi kikoje? Na kama kweli ninacho na kwa kuwa watu wamesema, kisafishe ukiondoe. Haleluya jamani. Kisafishe ukiondoe. Haya ndiyo maombi ambayo yanajenga nguvu ya siku 10 za maombi. Watu wanapomtafuta Bwana, mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, wanamlilia, wana haja za moyoni ambazo ni kama Sara, kama Hana alivyoenda kumimina haja yake ya moyoni kwa Bwana wakati ameozeshwa mke wa pili kwa sababu hawana mtoto. Hana akasema, haya nikianza kuyaleta hapa kwa Elikana hayawezi akawa na nguvu. Akaamua kuumimina moyo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nawatia moyo katika siku hizi 10 za maombi, mimi pamoja na ninyi mmoja mmoja binafsi, mahali tulipo, tutafute nafasi za ziada za maombi. Haleluya. Asante. Sehemu ya pili ni sehemu ya familia. Maombi ya siku 10 yana kipengele cha familia kukusanyika pamoja.
Kwa ajili ya kumlilia Mungu. Sasa ukitoka kwenye ile ya binafsi ambayo hakuna anayekufuatilia kujua umeomba saa ngapi, umeomba mara ngapi, lakini ili mradi wewe umejipangia. Na niwaambie, ya binafsi yawe na muda mwingi zaidi kuliko ya jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Matias, tuko pamoja rafiki. Ya binafsi yawe mengi kuliko yale ya familia na kuliko ya mkusanyiko wa hapa. Sasa tukifika yale maombi ya familia, ni maombi ambayo yanataka kwanza watu wa familia waishi kwa kupatana. Haleluya. Siku ile Yesu anapowaambia wanafunzi wasitoke kwanza Yerusalemu, lakini wakae kwanza kabla hawajaondoka kwenda kufanya kazi, aliwaachia kazi, akawaambia mkae kwanza kwenye chumba cha juu siku 10. Mambo walioyafanya katika hicho chumba, moja, waliomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, waliomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mbili, waliondoa tofauti zao. Tofauti makanisani tuna vitofauti. Mimi ni mgeni hapa, lakini najua tu mama huyu na huyu wanaweza kuwa wamekaa hapa, lakini wana vitofauti vyao. Huyu akimwangalia kitenge chake anasema naye huyu kitenge gani? Huyu akimwangalia huyu naye anasema sauti yake mbona haieleweki? Huyu mwingine naye wanaonekana tu hata hawasalimiani, hawajui kwa nini hawasalimiani, maana tu roho zao wanasema haziendani. Yeah. Kwa hiyo kuna wakati ambapo katika nyakati hizi tunaenda kuondoa tofauti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amini na kuambia, amini na kuambia, watu wasiopatana nyumbani wanakuja kanisani wanafanya maigizo. Halo? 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 Sasa sio sasa pastor, mbona unaingilia kesi za watu? Mimi siingilii kesi za watu, ila Mungu ameamua kuziingilia ndani ya siku 10. Haleluya Bwana. Kama nyumbani baba na mama hawapatani, mama na mtoto hawapatani, baba na mtoto hawapatani, wakitoka nyumbani wakaja hapa wanakuja kufanya maigizo. Maana walipaswa kule nyumbani kwenye jumuiya ndogo wapatane kwanza, wawe kitu kimoja, wasameheane, waombeane, watiane moyo, wapendane. Haleluya jamani. Na hamna mtu asiyetoka kwenye familia. Ni kweli au sio kweli? Kuna mtu hapa ametoka tu mahali fulani hamna familia. Hata mabachela wana familia zao, ana baba yake ana mama yake mahali fulani, lakini walishawekeana mipaka ya maisha. Ngoja niwaambie, nguvu ya Roho Mtakatifu haiji kwa maombi ya kusema tunaomba Roho Mtakatifu, inakuja kwa kufungua vifungo vilivyotufunga ambavyo vinatufanya tusipate hiyo nguvu. Na katika siku hizi 10 za maombi, Bwana alete nguvu ya Roho baada ya kufungua vifungo. Haleluya. Somo hili la siku 10 za maombi lina neno kuu linasema kufunguliwa. Kufunguliwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefungwa na vifungo vya aina mbalimbali. Wengine wamefungwa katika vifungo vya kibiashara. Wameshikamana na dunia kuliko kushikamana na Mungu. Wengine ndani ya familia zao wana vifungo vilivyowafunga kiasi ambacho hawapatani na hawatapatana milele. Na siku hizi ndoa nyingi zinakufa kistaarabu. Wanasema bwana, mambo ya kujionyesha onyesha kwa watu kwamba tumeachana, sijui twende mahakamani, mambo ya kizamani hayo. Kwa wanaiua ndoa kistaarabu.